La kwanza nitatoa salamu za wizara yetu ya ardhi kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wangu Dr. Angelina Mabula. Jambo la pili, nataka niseme kidogo na mimi, maana nisije nikatoka hapa nikasahau hata ya kwangu. Alafu jambo la tatu, nataka nikukabidhi hati za umiliki wa eneo hili la hospitali yetu ya Kibong'oto. Maana haya mambo unaweza kufanya Mheshimiwa Makamu wa Rais, hapo kesho tunakiuka yale maagizo yenu mliotupa ya kwamba tuhakikishe maeneo yote yanayotoa huduma za wananchi, maeneo ya serikali, shule na vikiwemo vituo vya afya, hospitali na zahanati vinakuwa vimepimwa. Na hapa leo tunafanya hili ikiwa ni sehemu ya maelekezo yenu. Na nataka nirudie hapa mbele yako Mheshimiwa Makamu wa Rais kuelekeza halmashauri zetu zote, lakini pia hususan maafisa wetu ardhi kwamba ule utaratibu haujafa, tunaendelea nao wa kuendelea kupima maeneo yote yanayohudumia wananchi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, awali ya yote ningependa nami nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini kwa kipekee kabisa kukupongeza wewe kwa kazi kubwa na nzuri umeendelea kuifanya kwa Watanzania. Hakika sisi Watanzania tumeendelea kufarijika na kuendelea kupata matunda yenu. Maana hata juzi kupitia kauli ya serikali iliyosemwa na Mheshimiwa Waziri wetu, maelekezo aliyotoa Mheshimiwa Rais ya kuondoa riba katika gharama za ulipaji wa pango la ardhi, kwa hakika zimeleta mafanikio makubwa sana. Wana Kilimanjaro, hapa Kilimanjaro tumekuwa na vilio vingi sana. Watu wamekuwa wanalalamika kwamba jamani, gharama za ardhi zimekuwa kubwa sana. Wako baadhi ya watu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, na kwa kipekee kabisa nimtolee mfano mbunge Tadayo, ana eneo katika jimbo lake kule au katika wilaya yao ya Mwanga, ambapo mwekezaji ameshindwa kuliendesha jambo eneo hilo kwa sababu ya madeni makubwa na malimbikizo alionayo kwenye ardhi. Amefika sehemu mwekezaji yule ameamua kuturudishia eneo lile, lakini kwa sababu deni ni kubwa na sheria inatukataza kupokea ardhi ambazo zina madeni, kwa kweli Mheshimiwa Makamu wa Rais, jambo hilo limeshindwa kuendelea. Sasa Mheshimiwa Tadayo, kwa niaba ya wana Kilimanjaro wote, madeni yale Mheshimiwa Rais ameyasamehe katika kuondoa riba. Lakini Mheshimiwa Rais ameelekeza grace period hii ni ya miezi 6 tu. Baada ya miezi 6 kama tulikuwa tunadai 200, mzee tunakuja tena kugonga mlango tulipe 200 yetu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa wale ambao walikuwa wanadaiwa shilingi milioni 1 ambao sasa wanajikuta wanadaiwa shilingi labda 800,000, hebu naombeni tukimbie haraka sana kwenye ofisi za serikali twende tukalipe madeni yetu haya. Lakini binafsi yangu nisimame kushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu tokea tangazo lile limetoka, mlundikano wa watu wanaokimbilia kwenye ofisi za ardhi kwenda kulipa madeni imekuwa ni jambo ambalo sisi wenyewe tumeshangaa. Nina imani kwamba safari hii tuta break even ya makusanyo kabla muda ambao umetarajiwa. Lakini pamoja leo pia Mheshimiwa Makamu wa Rais, tulipokuwa tunaapishwa mimi na Mheshimiwa Waziri wangu, maagizo mliotupa ni kuhakikisha kwamba ardhi ya Tanzania yote inakuwa imepimwa. Lakini pamoja na kupimwa huko, taarifa za ardhi zote ziwe zimewekwa katika utaratibu mzuri ambayo hata leo hii utaweza kutusaidia kutuondoa katika yale makelele ya double allocation. Mheshimiwa Makamu wa Rais, furaha yangu mlitupa shilingi 1.5 trillion na hela zile hapa ndani ya mkoa wa Kilimanjaro zaidi ya shilingi bilioni 1.06 zilikuja, na zoezi la data conversion au ubadilikaji wa taarifa za kiardhi kutoka kwenye analogia kwenda kwenye digitali limeendelea kufanyika. Furaha yangu kwamba zoezi hili lina hatua mbili. Katika hatua ya kwanza, kwa taarifa ninazopenda kukupa Mheshimiwa Makamu wa Rais, zaidi ya asilimia 91 imekwisha kamilika. Kwangu mimi hii ni alama kubwa, na kwamba naendelea kuwatia moyo maafisa ardhi, lakini hususan timu zetu zinazofanya kazi hiyo Kisha kwamba ardhi hiyo au taarifa hizo tunazikamilisha mapema iwezekanavyo. Lakini pamoja na hilo pia, Mheshimiwa Makamu wa Rais, niendelee kukupongeza wewe kwa maelekezo unaendelea kutupa na kuendelea kutusimamia sisi ndani ya Wizara ya Ardhi. Ndani ya halmashauri yetu ya Siha tuna migogoro ya ardhi, lakini migogoro mikubwa iliyokuwa inatusumbua iko mitatu. Kwanza iko moja ya eneo la shamba la Kirari. Kama nitakosea wanasia kwa majina haya ndio nao sio Wakwere, yani kidogo majina haya inabidi uweke kidogo ring ile katika Kichaga. Sasa liko shamba la Kirari. Kulikuwa na mgogoro baina ya masista na wananchi wetu. Yako mambo ya msingi ambayo tumeweza kuyafanya, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ikiwemo mojawapo kuhakikisha kwamba tunapeleka maelekezo katika halmashauri ili iweze kutenga eneo kwa ajili ya kuwabadilishia masista kuondoa katika eneo la mwanzo lile. Mheshimiwa Makamu wa Rais, furaha yangu maelekezo yale yamekwisha tekelezwa, isipokuwa sasa nataka nitoe maelekezo tena kwa wenzangu wa halmashauri. Mmewapa eka 300 masista wale. Ilichobakia ni kuhakikisha kwamba mnawapatia hati ili waweze kumiliki ardhi ile na wasiingie nao katika migogoro mingine kama ambavyo tuliingia mwanzo. Kwa wananchi, kesi hii imedumu kwa zaidi ya miaka 50. Tumeimaliza sasa. Serikali ya awamu ya sita kwa maelekezo yake chini ya kamanda tumeimaliza. Ni kuombeni, uvamizi wa maeneo ambayo sio ya kwetu sio jambo lililo jema, hivyo tuache. Lakini pamoja na hilo pia tumeendelea kutekeleza ahadi ya Mheshimiwa Rais aliyoitoa kwa ajili ya kugawa maeneo katika vijiji vyetu vitatu ikiwemo Changare, Ndumeti na Miti Mirefu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ardhi zimekwisha gaiwa, lakini tumekubaliana kwamba wananchi wa vijiji hivyo waanzishe ushirika ambao utasimamia maeneo hayo, na katika maeneo yale ambayo itaonekana kwamba hayafai kwa ajili ya kilimo, maelekezo yetu ni kwamba maeneo hayo yagaiwe kwa ajili ya kutengeneza makazi na shughuli nyinginezo za kibinadamu katika maeneo hayo. Lakini pamoja na hilo pia liko eneo lililovamiwa ambalo ndugu zangu wa kabila la Kimasai wanakwenda kufanya hija. Ndugu zangu, jambo lile tumelimaliza pia nalo pia. Mheshimiwa Makamu wa Rais, maelekezo ya kutenga eneo hilo na kuondoa mgogoro uliopo baina ya wenzetu wa chuo cha polisi na Wamasai hawa ili waweze kupata eneo la hija limekwisha fanyika. Binafsi yangu niendelee kumshukuru sana mkuu wetu wa mkoa kwa kulisimamia hili na kwamba sasa amani na utulivu umerudi katika maeneo hayo. Isipokuwa narudia tena kwa wenzangu wa ardhi, wahakikishe kwamba lile eneo ambalo limegaiwa wenzetu wa polisi kwa maana ya chuo cha polisi limekabidhiwa na hati zote na karatasi zote kwa mujibu wa taratibu ziweze kupatikana, na lile eneo ambalo wananchi wamekabidhiwa kwa maana zile eka 191 nalo pia lipewe haraka sana ili wananchi waweze kupata matunda ya uwepo wa Rais Samia Suluhu Hassan katika maeneo haya. Mheshimiwa Makamu wa Rais na ndugu wananchi, kama nilivyoeleza ya kwangu mimi ni matatu, mawili nimemaliza, lilobakia ni moja, nikukabidhi hati hizi na baadaye Mheshimiwa Makamu wa Rais tutakuomba upate nafasi uzikabidhi hati hizi kwa wahusika. Na hati tulizonazo Mheshimiwa Makamu wa Rais ni 4 kama zinavyoonekana hapa, ndugu wananchi wa eneo hili la Siha. Na hati hizi zote ni sehemu ya mgawanyiko katika lile walilosema mipango ya matumizi katika eneo hili. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba kukabidhi hati hizi, lakini pia naomba kuwasilisha. Asanteni sana.